Yo guys, mambo vipi? Naamini mko poa, mko fresh. Eh bwana, Mauzinde katimba, Mauzinde kakanyaga. Hey, Mama P, hongera yako. Mama P unanidai pesa ya vocha Mama P. Umekiona kibunda hichi? Hichi nampelekea Mama P tu pesa ya vocha. Nampelekea Mama P. Pesa yangu yote makachu nampelekea Mama P. Mama P hongera. Hongera, tena hongera sana. Kuna ugomvi sio mdogo huko Mama P na Mauzinde. Siaji. Mambo kwa tungu, mambo kwa ushahidi leo. Siaji. Yalomkumba yamemkumba, kamchokodha Mama P, kamchokodha Mama P. Yalomkumba yamemkumba, kamchokodha Mama P. Mama P yenyewe chizi yule. Anachemsha bangi asubuhi anakunywa na chai.
Assalamu alaikum jamani, hamjambo, vipi hali zenu, wazima? Nimepata msiba kidogo wa dada yangu. Nimepata msiba kidogo wa dada yangu. Sina muda ya kujibu, sina muda ya kuzungumza chochote, lakini niko na majonzi kwa sasa, lakini naisisitiza hii lakini Muhamadi Kijogoo, majibu yangu utayapata. Nipo kwenye msiba, nimefiwa na dada yangu, majibu yangu utayapata. Ukiambiwa hanithi ukatae, ukiambiwa we barazuli ukatae. Hanithi sio lazima ajionyeshe kama ninavyojionyesha mimi ama anavyojionyesha mtu mwingine. Hanithi ni vitendo tu. Ukishakuwa na vitendo vyako hivyo unavyovifanya wewe peke yake ni msenge, wewe ni barazuli, wewe ni msenge. Muhamadi Kijogoo kwa mamako. Niko na msiba, utayapata majibu yangu, alafu lolote litakalokuwa na liwe. Kila mtu akikupuuza mbwa wewe hupuuziki. Kila nikikunyamazia kimya mbwa wewe hunyamaziki. Kila mtu akikuepuka huepukiki. Kila siku unatafuta kiki, unatafuta drama, unatafuta maneno, utayapata. Nasema tena, huyu Muhamadi Kijogoo atayapata, halafu anitishie. Mimi sitishiki, anitishie we hivi, ukifanya hivi sijui serikali itakufanya hivi, sijui serikali itachukua mkondo wake. Itaanza kukuchukulia wewe serikali mkondo wake, kwa sababu wewe ndo unaanza kunichokonoa mimi. Sijakutafuta mimi, Zanzibar sipo. Haya, nenda. Mimi Zanzibar sipo, nimeshahama muda mrefu, niko huku naendeleza maisha yangu, nafanya biashara zangu, nimewaajiri watu wananitambazia biashara zangu mwenyewe, maisha yangu yananiendea. Sijamtukana mtu huko Zanzibar mimi, sina nilomkosea. Yaliyotokezea ndio yashanitokezea watu kwa maamuzi yao waliofanya kwa nguvu zao, na mwachia Mungu. Muhamadi Kijogoo, nitakujibu, nitakujibu, nitakujibu tena kwa testi, nitakujibu na majibu yangu utayapata. Si unachokonoa? Mimi ni kama kaa, ukimchokonoa kwenye shimo lake anatoka juu, basi ndo mimi nitatoka juu. Si unataka drama, unataka kiki, unataka matusi, unataka watu wakujue. Hapo ulipojulikana hujajulikana, unataka uendelee kujulikana halisi. Wewe mjinga wewe, unaenda kulewa amani kwa mamako wewe, mbwa wewe, unalewa mpaka unaanguka chini, alafu watu wanafanya mdondo. Manake hutakiwi msenge wewe, unafirwa ukivutwa hayo maziwa yako mpaka amechomoza kama ya kwangu. Ushike adabu yako na kwa Muhamadi Kijogoo, nitakujibu, niko kwenye msiba, nitakujibu. Nimefiwa na dada yangu, sitaki kusema sana nikajichosha nikajikausha koo. Nitakujibu, sitokunyamazia. Yaani hiyo nimekuwekea hadi mimi na wewe tutakwenda tit for tat mpaka huu mzizi wa fitina atokeze mtu aunyamazishe. Na ushanyamazishwa sana Muhamadi Kijogoo, husikii. Wamekuiteni sijui wale watu viongozi wa Forodhani kule sijui. Siku ile ile kwanza mkaanza siku ile ile mkaanza kunichokonoa. Bado tu mnaendelea na mimi, mnaendelea na mimi. Mnataka nini? Mnataka roho yangu? Hii roho si yenu. Roho ya Mungu, nitakufa kwa ahadi yangu. Yaani mpaka mkisikia mambo kafa, kafa kwa ahadi yake. Siku yake ya kufa imefika, amekufa kwa ahadi yake. Kila mtu anakufa kwa ahadi yake. Hakuna kifo kisichokuwa na ahadi. Tumeelewana? Kama dhamira yako nionekane mimi mbaya, sitaonekana tena. Mimi kwanza ni kwa wewe Muhamadi Kijogoo, kwa mama Mayoi. Sina nidhamu ya woga. Umenielewa? Sina nidhamu ya woga. Yashanikuta ya kunikuta mengi, shafanywa kufanywa mengi hata bila ya kosa mengine. Umenielewa? Kwa hiyo wewe paka wewe mbwa wewe unishughulishi.
Mbwa uliotoka kwenye uboa wa baba yako, na uboa wa baba yako ulipotoka kwenye tundu ile alokutolea baba yako kwa mama wewe, mimi ndo niloiona tundu ya baba yako ya mkojo kwa mama wewe alotia mkunduni mimi akanifira akanimwagia shahawa za mkundu kwa mama mayo. Kamfuate kule kaburini alipo kwa mamako wewe Muhamadi Kijogoo. Nitakujibu hii rasha rasha tu, sitaki kuongea sana. Nimefiwa na dada yangu, niache. Na huyo mbwa mwenzio huyo Hawa sijui nitamjibu kama katafuta wasenge. Kwanza huyo msenge ambaye ametuma ile video akae akijua na akae stand by, yuko wanted huyo msenge. Alafu kama yeye anajiamini, huyo msenge alipoa yale maneno akazungumza, kama anajiamini, kwa nini ameficha sura yake? Mimi nilikuwa nataka nimjue sura, nikisha kumjua tu mimi nina matawi yangu kila sehemu nipo, namfanyia kazi. Yaani nitamfanyia kazi dakika mbili nyingi. Kantukana simjui, anaingilia maugomvi yalikuwa si yake. Naye nitakwenda naye sambamba, na huyo Hawa pia nitaenda naye sambamba. Nyote mlioshirikiana kuhusu mimi nitakwenda nanyi sambamba. Niko kwenye msiba, ukimaliza msiba tu tutakula sahani moja. Mimi mwenyewe sina nidhamu ya woga, sina nidhamu ya woga. Maanake mimi huyu Muhamadi Kijogoo namshangaa tena, namshangaa sana. Hawezi kuishi bila ya kunitaja mimi, hawezi. Kashakatazwa mpaka na serikali, kashakatazwa mpaka na viongozi mbalimbali, watu wa dini, watu sijui. Hebu muache yule Mau afanye maisha yake. Baadaye mimi nikijibu, Mau mbaya, Mau ana mdomo, Mau anatukana. Lakini nikitukanwa mimi watu hawaoni, macho wanafanya kengeza. Ninavyosema mimi vibaya na yule kijana, watu hawaoni wala hawayakemei wala hawayazungumzi. Lakini nitakapojibu mimi makombora, Mau kasema, Mau katukana, Mau kafanya hivi na nionekane mbaya, lakini sitomnyamazia kimya kwa mamaye huyu Muhamadi Kijogoo, mbwa huyu alolaanika huyu msenge wa siri huyu anajificha, lakini akae akijua msenge, hata ukijificha utajulikana tu. Umenielewa? Maanake naona wewe sasa chipkizi bado, chipkizi wa kisenge. Sasa wewe bado chipkizi, hujafika, hujapata vyeti bado, nataka kupata vyeti kupitia mimi, utavipata. Mimi sitokuacha na mavi, nitakunawa vizuri sana. Kwa hiyo nakwambia tena, niko kwenye msiba. Ukimaliza msiba huu tu nitakula nawe sahani moja. Nimemaliza. Bye. Majibu yangu utayapata. Yaani hii nimekuwekea majibu yangu utayapata. Nipo kwenye msiba. Kwaheri.